Hamjambo, karibuni tena kwa darasa letu la Kiswahili. Karibuni tena kwa darasa letu la Kiswahili. Mimi ni Abdulkarim. Katika darasa hili tutajifunza kuhusu viulizi nani na nini. Nani na nini. Nani na nini. Sawa? Katika darasa hili tutajifunza kuhusu nani na nini. Sawa? Tutaanza na nani. Sawa? Vyote ni viulizi. They are question words. Sawa? Question words. We'll start with this nani, then later on we'll go to nini. Sawa? So here nani, it is used with human beings. And when it's like who, this is who, not it's like who, it is actually who. So I write here who. The other one, nini, is what. What. So nani is who, nini is what. So we have examples here. Before we move on to the examples, you need to know that if you are talking about one person or you are referring to one person, then you use nani, nani, okay? But if it is plural form or you are referring to many people or talking about many people, two or more people, then you need to use kina nani. Kina nani. Nimeandika hapa kina nani. Yeah, it's kina nani, or sometimes you will hear akina nani. All of them are correct. Kina nani or akina nani. Sawa? Akina nani, akina nani. Sawa? So let's go on to the examples. Mfano wa kwanza. Nani alikula mkate wangu? Nani alikula mkate wangu? Who ate my bread? Nani alikula mkate wangu? Who ate my bread? Sawa. Nani alikula mkate wangu? If it's plural form, then you say kina nani walikula mikate yetu? Kina nani walikula mikate yetu? Who ate our breads? You know, in our high school here in Kenya, mostly, here in Kenya, we have, in high schools, there is some days where the school provide you with bread. So, if that day, maybe it's on Wednesday and you are absent, the following day you come to school, you will have to demand your bread. You go to the prefect. We call him Kiranja. Kiranja prefect. Sawa? Kiranja. We go to the Kiranja, then we ask, nani alikula mkate wangu? Nani alikula mkate wangu? Let's go to the second example. Nani anapiga kelele? Nani anapiga kelele? Nani anapiga kelele? Who is making noise? Who is making noise? The verb here, or the phrasal verb here, is piga kelele. Piga kelele means to make noise. Sawa? To make noise. It doesn't mean to hit noise. Piga means to hit. So it's a phrasal verb. It means to make noise. You know? So if you paste this one on Google, maybe it can translate to you as who is hitting noise. But it should be nani anapiga kelele, who is making noise. Sawa? Nani anapiga kelele, who is making noise. The plural form, kina nani wanapiga kelele? Kina nani wanapiga kelele? Sawa? Kina nani wanapiga kelele? Let's have the last example before we go to the use of nini. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Who Are you? When you want to ask a person who are you, in Swahili just say wewe ni nani? Wewe ni nani? So maybe someone knocks on the door and maybe you don't know who the person is. You can ask, wewe ni nani? If he or she is a police, he or she will say, mimi ni polisi. The plural form, you can ask if there are many, nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni kina nani? Sawa? Nyinyi ni kina nani? Who are you? Who are you all? No? Nyinyi. Nyinyi is you all. Sawa? Nyinyi ni kina nani? I said earlier on that this kina, kina nani, sometimes we say akina nani. And I will write here akina nani. Akina nani. You can say kina nani or you can say akina nani. They are both correct. Sawa? So let's go to the use of nini. Sawa? Nini. Nini means what. Sawa? What. Nini. In case you hear any place, when you just hear the word nini, it just know that it implies what. What? So, what? Mifano. Mifano. Unataka nini? Unataka nini? What do you want? Unataka nini? Unataka nini? A shopkeeper can ask you, unataka kununua nini? What do you want to buy? Unataka kununua nini? Then you can say, ninataka kununua mkate. Ninataka kununua mkate. I want to buy bread. Now here, unataka nini? What do you want? Ba, mnataka nini? Mnataka nini? What do you want? What do you want? Sawa, mnataka nini? Then here, 2a, mwalimu anasema nini? Mwalimu anasema nini? What is the teacher saying? Mwalimu anasema nini? Ba, walimu wanasema nini? What are the teachers saying? What are the teachers saying? Walimu, teachers. Wanasema, they are saying. Walimu wanasema nini? What are the teachers saying? Here, mnataka nini? What do you want? Plural. If you are many, I will ask you, what do you want? In Swahili, I'll say, mnataka nini? Mnataka nini? If you are one, I just say, unataka nini? Unataka nini? Sawa? Now, what we'll do here, I write here a conversation and we just try to see how these words are used, again. Okay. We have here mazungumzo, mazungumzo, conversation. We have a and ba. I don't have anyone here, so I just have to take all the roles myself. So I read a and I also read ba. You know? Okay, so we start. A. Wewe ni nani? Ba. Mimi ni mwanafunzi. A. Unafanya nini sasa? Ba. Ninasoma sasa. Once more. A. Wewe ni nani? Ba. Mimi ni mwanafunzi. Unafanya nini sasa? Ninasoma sasa. Sawa? Wewe ni nani? Who are you? Mimi ni mwanafunzi. I am a student. Sawa? I am a student. Unafanya nini sasa? What are you doing? What are you doing? Ninasoma sasa. I am reading now. Sawa? What are you doing now? Unafanya nini sasa? What are you doing now? Ninasoma sasa. I am reading now. Let's continue.
Let's continue here. We have wale ni kina nani? Wale ni kina nani? Ba, wale ni walimu. A, walimu wanafanya nini sasa? Walimu wanafanya nini sasa? Ba, walimu wanafundisha sasa. You can say walimu wanafundisha sasa or just say walimu wanafundisha. Sasa means now. Sawa? Walimu wanafundisha. Also here when I say wanafundisha, it also means they are teaching. So sasa, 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 eh. Once more, let's do it once more. Wale ni kina nani? Wale ni walimu. Walimu wanafanya nini sasa? Walimu wanafundisha sasa. Okay, walimu wanafundisha sasa. What I want you to do is I want you to do this exercise. Just write the exercise in the comment section, then I'll check and I'll mark. You know, when you write, I have to check and I have to correct you. If it's correct, I have to applaud you. If it's wrong, I have to correct you. Sawa? So here we have zoezi. Sawa? Zoezi. The first one, the instruction first are chagua jibu sahihi. Chagua jibu sahihi. Choose the correct option or the correct answer. Choose the correct answer. Nambari ya kwanza, dash ataimba kesho. Dash will sing tomorrow. Do we say nini ataimba kesho or nani ataimba kesho? Choose one of these. The second one, unasoma dash. Do we say unasoma, you are reading? So here unasoma, do we say unasoma nini or unasoma nani? Sawa? So just choose the correct option. You can write the whole correct sentence in the comment section, or you can just write one, then you write the option here, and then two, you write the option here. Okay, I'll check and I'll assess your work. So this is part A of the exercise. Here we have part 2 of the exercise. The instruction are andika kwa wingi, write in plural form. Sawa? Andika kwa wingi. Nambari ya kwanza, nani anaendesha gari? Nani anaendesha gari? Eh? Kuendesha gari. Sawa, kuendesha gari. Halafu nambari ya pili, nani anajifunza Kiswahili? Mwalimu, unasema nini? Nani anajifunza Kiswahili? Who is learning Swahili? Nani anajifunza Kiswahili? Nambari ya tatu, mtoto anakula nini? Mtoto anakula nini? Mtoto anakula nini? Right? In plural form, sawa? In the next lesson, we will talk about the question words ngapi and wapi. Sawa? Ngapi and wapi. Kwaherini, kuwa na wakati mwema.